Nichukue nafasi hii rasmi kutangaza kuwa mafunzo ya uongozi mdogo ndani ya Jeshi la Polisi katika ngazi ya Sergeant namba 1/2024 yamefungwa rasmi ni leo tarehe 27 Juni 2024, na wale waliofanikiwa kufuzu vipimo vilivyotangazwa wamepandishwa vyeo cheo kipya walichokisomea. Baada ya kusema hayo, sasa wote waliopandishwa vyeo kwa uwakilishi, niliowapandisha vyeo kwa uwakilishi wa wenzao, na wale wote walio deserve kupanda vyeo leo nimewapandisha vyeo rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni wakati wa ufungaji wa mafunzo ya uongozi mdogo wa ndani ya Jeshi la Polisi katika ngazi ya Sergeant namba 1/2024 katika chuo cha polisi Zanzibar. Jumla ya askari polisi 277, wanaume 212 na wanawake 65 wamepandishwa vyeo vya sergeant baada ya kumaliza mafunzo katika chuo cha polisi Ziwani mjini Zanzibar. Akizungumza katika hafla ya kuwatunuku zawadi na kuwavisha vyeo askari waliohitimu mafunzo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewataka askari hao kwenda kuyafanyia kazi yale yote walioyapata kwenye mafunzo pamoja na kutoa wito.
Leo ni siku ya furaha kubwa kwenu na sisi mliotualika pia. Nyote mliohitimu hapa mafunzo haya, ambapo muda si mrefu nitayafunga rasmi mafunzo haya. Hivyo nikupeni hongereni sana kwa kuhitimu kwa ufanisi na kwa kuonyesha nidhamu ya hali ya juu kwa muda wote mliokaa hapa chuoni. Hongereni sana. Mkuu wa chuo, nimefurahishwa sana na nimefarajika sana katika hotuba yako kusikia hapa kwamba pamoja na wanafunzi hawa idadi waliokuwa nayo, bado nimefurahishwa na kusikia kuwa hakuna mtu aliyefukuzwa au aliyeshindwa mafunzo haya kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Hongereni sana na mmeonyesha uadilifu uliotukuka. Hongereni. Aidha, tathmini ya uendeshaji wa mafunzo iliyotolewa na mkuu wa chuo hapa Zanzibar inanipa imani na moyo na matumaini kwamba licha ya mafunzo haya kuendeshwa kwa muda wa wiki 6 ambao ni muda mfupi, mkiyazingatia maarifa mliopewa na wakufunzi wenu, yatawasaidia sana katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku kama viongozi katika jeshi la polisi. Kumbukeni kuwa nafasi hii ya uongozi inahitaji nidhamu, haki, weledi, uadilifu na uzalendo katika kila hatua mnayochukua. Ndugu wananchi, maafisa wetu, wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali mliopo, ni imani yangu kuwa wahitimu hawa wote waliohitimu leo watabadilika kiutendaji katika kuleta mabadiliko chanya katika jeshi letu. Niwasihi basi muendelee kupambana na kadhia mbalimbali zinazotukabili katika nchi yetu, zikiwemo masuala ya rushwa kwa nguvu zote, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto, madawa ya kulevya, ajali za barabarani, kuheshimu haki za binadamu zenye mnasaba na utu wa mtu na mtu mwenyewe. Na hapa naomba nirudie, kuheshimu haki za binadamu zinazoongozwa na utu wa mtu, na kuacha pia tabia za kubambikiana kesi kwa kila hatua wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kulinda maisha ya watu na mali zao.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, naibu kamishna na mkuu wa ufuatiliaji na tathmini wa Jeshi la Polisi DCP Alute Makita akawa na haya ya kusema kwa wahitimu hao.
Nichukue fursa hii kuwapongeza askari wahitimu namna walivyojitolea kwa moyo katika kushiriki kwenye mafunzo husika, na kwa taarifa nilizonazo wameweza kuonyesha nidhamu ya hali ya juu sana na ukakamavu pia. Hongereni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha nichukue fursa hii pia kuelekeza askari wahitimu kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi kuwa wanapaswa kubadilika kifikra na kufanya kazi kwa weledi katika kuwasimamia walio chini yao ili kwa ujumla wao waweze kutoa huduma bora za kipolisi kwa umma. Ni matarajio ya Jeshi la Polisi kuwa ujuzi waliopata wataweza kuutumia watakaporudi kwenye maeneo ya kazi na wahakikishe wanaepuka kufanya kazi kwa mazoea kwa kutofuata misingi isiyozingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya Jeshi la Polisi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa kazi yangu Jeshi la Polisi na kukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii, napenda niwaeleze askari wahitimu kuhakikisha wanazingatia misingi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kutekeleza majukumu yao ya kazi, hususan katika usimamizi wa sheria kwa lengo la kutoa huduma bora kwa mteja ambayo ni mwananchi. Kwa kufanya hivyo itasaidia kupunguza malalamiko ya wananchi dhidi ya Jeshi la Polisi.
Naye mkuu wa chuo cha polisi Zanzibar, kamishna msaidizi wa polisi CP Moses Nekemia Fundi alielezea changamoto zinazokabili chuo cha polisi Zanzibar pamoja na kuelezea mafunzo ya askari hao.
Napenda kumshukuru tena afande mkuu wa Jeshi la Polisi, Afande IGP Camillus Wambura na timu yake pale makao makuu kwa uongozi wao bora na kuhakikisha vyuo vyetu vinakuwa na mazingira rafiki ya kujifunza. Tunatambua juhudi zao za kuboresha miundombinu na kutoa fursa za mafunzo kwa wakufunzi wetu. Hata hivyo, chuo chetu bado kinakabiliwa na changamoto za uchakavu wa miundombinu, hasa majengo na baadhi ya barabara za ndani ya chuo. Hivyo tunawaomba wadau wetu wote ikiwemo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuchukua hatua za haraka kuboresha miundombinu yetu ili kukidhi mahitaji halisi ya mafunzo na ustawi wa wanafunzi wetu na kuendelea kutunza historia ya chuo hiki. Kuna tetesi ambazo zipo kwamba hata mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64 yalikuwa ndani ya boma hili. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu hizi nao uzifikishe huko ili tusiendelee kupoteza historia ya chuo hiki. Kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi, PG Police General Orders namba 53 toleo namba 2021 na mtaala wa kozi ya sergeant, wanafunzi walipimwa kwa mitihani ya kati na kazi za vitendo na jumla tathmini endelevu kuwa na alama 40. Mtihani ya mwisho na kazi za vitendo zilikuwa na jumla ya alama 60. Wanafunzi walitakiwa kupata wastani wa alama 50 kwa tathmini zote mbili ili kufaulu kozi hii. Afande mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 278, wanaume 213 na wanawake 65. Wanafunzi 277 walifanya mitihani na kati na mwisho. Kutokana na mchanganuo huo na kulingana na vigezo vya ufaulu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ili mwanafunzi afuzu na kutunukiwa cheo cha sergeant ni lazima apate wastani wa alama 50 au zaidi kwa masomo yote ya ndani ya darasa na nje ya darasa. Hivyo basi, kati ya wanafunzi 278 walioandikishwa, waliofaulu ni 277. Walioshindwa kufikia vigezo ni mmoja ambaye alitoroka mafunzo kama nilivyodokeza hapo juu.
Wanafunzi waliohitimu mafunzo hayo nao wakawa na haya ya kusema.
Na saa tulizopewa leo na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kwenda kutekeleza tuliofundishwa na walimu wetu kipindi chote tulipokuwa hapa chuoni, na pili ni kutenda haki kwa raia ambao wanakuja katika kusikiliza shida zao, na tatu Ni kwenda kutekeleza mbinu ambazo tulipewa na walimu wetu pindi tunapoenda kupambana na uhalifu katika mikoa mbalimbali ya nchini Tanzania.
Ni mmoja kati ya wahitimu tuliohitimu mafunzo ya ngazi ya uongozi mdogo ndani ya jeshi la polisi kwa cheo cha sergeant. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuonekana kwa viongozi wangu kwamba nafaa kuhudhuria mafunzo haya. Namshukuru Mungu toka nimefika hapa katika kozi hii. Mungu ameweza kutuwezesha kutupa afya njema. Tumekuwa na afya njema mimi pamoja na wanafunzi wenzangu. Tumeweza kufanya mafunzo vyema kama tulivyokuwa tukisimamiwa na walimu wetu. Kikubwa nachomshukuru Mungu ni tumepata mafunzo ambayo yametujenga kutoka katika kile tulichokuwa tunakijua na kutuongezea input zingine ambazo tunaenda kufanya kwa ajili ya kuboresha jeshi letu. Moja kati ya mafunzo ambayo tumefundishwa ni mambo ya gender issues, mambo ya community policing, mambo ya customer care. Kwenye customer care tunaongelea ni wale internal customer na external customer, yani huduma zile tunahudumia wa ndani na wa nje. Tumefundishwa na walimu wetu namna ya kuhudumia wateja wetu. Tuzingatie zile haki za binadamu, to treat watu humanity, to avoid zile violation of human rights, mambo ya kubambikizia watu kesi, ili tuweze kupunguza uhalifu katika jamii na kujenga bond kati ya wananchi na jeshi la polisi. Tuweze kuaminika, wananchi wasiogope polisi, bali tufanye kazi kwa kushirikiana. Hiyo itasaidia kupunguza uhalifu ndani ya nchi yetu na nchi yetu itakuwa na usalama na amani.
Kauli mbiu ya jeshi la polisi inasema nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu ndani ya jeshi la polisi.
Mheshimiwa rasmi, hapo anaonyesha umahiri askari kwamba anaweza kupiga pande zote. Amepiga mbele, kushoto, aenda nyuma, sasa hivi anapiga kwa pembe nyingine. Na hapo anarusha ngumi mbili, anamalizia na teke aina ya goti, anapiga kwenye kidevu, anatoa taya kabisa pale.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yao kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka Ziwani, kilipo chuo cha polisi kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.